Ni muda gani ambao wewe umeweza kufika katika kituo hiki cha Bidabida Dua Center?
Na miezi 2 sasa hivi toka nifike hapa.
Miezi 2.
Ndio.
Kuna vituo vingi sana vimeanzishwa mfano wa hivi. Kwa nini umeamua kuja hapa na ukuamua kwenda katika sehemu zingine?
Sheikh Musa ni mtu wangu wa karibu sana. Sasa siku nimekwenda kwenye dawa zake za kisuna pale, akajaribu kunielezea kuhusu kituo chake cha dua. Umeona? Akaambia njoo karibu pale, utapata mawaidha, utapata neno zuri. Yeah, nilipofika mimi nimepata neno zuri, maana kila siku nakuja kwa sababu ya dua zuri.
Lakini kwa unavyoona yale mambo yako ambayo ulikuwa yanakusumbua uliokuja nayo yanakwenda hivi inavyotakiwa?
Milango mingi inafunguliwa. Milango mingi inafunguliwa. Kazi nyingi zinafunguka, zilikuwa zimejishika, kazi nyingi zinafunguka. Na ndio maana mimi kila Alhamisi niko hapa. Kwa sababu kazi nyingi zinafunguka ambazo zilikuwa zimejiziba.
Una nini la kuambia ndugu zako ambao nao wana matatizo mfano wako au zaidi ya kwako au mapungufu kama ya kwako, lakini unatafuta suluhu ya matatizo yao? Unawashauri nini hasa?
Nawaambia wakaribie kituo cha Bidabida hapa Mburahati National Housing, waje wafanikiwe kwa Sheikh Musa. Wakaribie hapa.
Mashallah. Mtazamaji, hebu tupate kidogo Mama?
Mwinyi. Mama Mwinyi.
Mama Mwinyi, tumekuona na wewe umekuja katika kituo hiki. Kuna vituo vingi vimeanzishwa mfano wa hivi. Licha wewe kukaa hapa, lakini kwa nini umeamua kuja kutoa ushirikiano wa kituo hiki cha Bidabida Center?
Nimekuja kwa sababu ya matatizo yangu. Matatizo kuhusu kimwili, kuhusu matatizo ya nyumbani. Kwa hivyo nikaona nije hapa labda nitafunguliwa matatizo yangu. Na kweli naona
Nafuu unaiona.
Nafuu naiona. Nilikuwa sipati usingizi usiku, lakini sasa hivi naupata vizuri. Ilikuwa ukiingia kitandani saa 2 mpaka asubuhi hujapata usingizi.
Kituo hiki kimeanzishwa takriban miezi 4 iliyopita kama mkurugenzi alivyosema, na matatizo yako yanaonekana ni ya muda mrefu kidogo. Hapo awali uliwahi kidogo kupita pita kwingine kwingine?
Pita, lakini nilikuwa sijafanikiwa. Lakini nimekuja hapa naona mafanikio yapo.
Katika wataalamu ambao uliwapitia ni wataalamu wa aina gani labda?
Wataalamu wa mambo ya tiba za Kiswahili huko. Sikufanikiwa chochote.
Lakini tangu ulipofika
hapa kwenye kisomo nimefanikiwa.
Nakushukuru sana. Atakayetaka kufika hapa anwani yake labda na kupataje labda?
Naam, utaratibu wa kufika hapa kwa wale ambao wanatokea Kariakoo au kwa maana ya kutokea barabara huku ya Kawawa Road au Mabibo, wanakuja mpaka eneo ambalo linaitwa Festini, Kigogo Festini. Ukishafika Kigogo Festini unakata kona hii ya kuja Mburahati Manzese au Madoto. Kwa hiyo huyu atashuka kituo kinaitwa Mburahati Msikitini au umaarufu kabisa kituo kipya cha polisi kikubwa. Akimaliza tu kituo kipya hiki cha polisi hapa Mburahati, mbele tu ya kituo akiwa kama anaelekea kwenda Madoto, mtaa wa kwanza kulia, anashuka nao huo huo basi mpaka anafika kwenye kituo. Na akiwa anatokea Kagera anakuja na ramani hiyo hiyo.
Labda kwa mawasiliano, kwa ambaye anataka kuwasiliana na wewe yuko mkoani labda au
Na kwa mawasiliano tunapatikana kwa namba ya simu ya 0652 499 888 na namba ya pili ni 0624 075 369. Namba hizo akipiga atafika kituoni au tutapata mawasiliano ya kuzungumza.
Unapatikana pia katika mitandao ya kijamii?
Ya, katika mitandao ya kijamii pia napatikana kama Instagram kwa anwani hiyo hiyo ya Bidabida. Lakini pia napatikana pia msikiti wa Mtoro Kariakoo. Pale ndio shughuli zangu sasa zile za kitwabibu za kitiba zinapatikana pale. Akifika pale msikiti wa Mtoro akiniulizia pia atanipata.
Na mtazamaji wa Fadhakkir TV na Sambawi TV, huyo ni mkurugenzi ama ni mudiru kiongozi wa kituo hiki cha Bidabida Dua Center kilichopo hapa Mburahati jijini Dar es Salaam katika mtaa wa National Housing. Tunajua wananchi wengi ama binadamu wengi tunasumbuliwa na mambo ya kisihiri. Yawezekana ni wewe au ni mimi, yule na mwingine. Basi suluhisho ya matatizo yako fika hapa.
Katika kituo hiki cha Bidabida Dua Center utakutana na shekhe hapa, naye ataweza kukuhudumia vya kutosha kabisa. Tumepata kuwasikia miongoni mwa watu ambao waliohudhuria katika vikao hivi wametoa ushuhuda wao, matatizo yao yalikuwa ni mengi sana, na wengi tunasema kwamba mambo haya ni kama utapeli hivi, wamepangwa watu. Njoo mwenyewe ushuhudie, utajionea yale ambayo unayosikia kwa watu. Mpaka kufikia hapo sina la ziada. Ulikuwa nami presenter wako Hamisa Saidi Kabuma, nyuma ya kamera kutana na Omar Shehoza, mtoto mdogo lakini ana akili nyingi sana. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Shukran, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.